Hebu tusomea majina yaliyomo kwenye phone book.
La kwanza ni Guga, la pili ni Bad Boy na la tatu ni Mr. Patasi.
Hilo jina la kwanza ni la maiti ya yule kijana aliyevaa jeans nyeusi, shati jeusi na socks nyeusi, yule rasta. Kwa sababu niliuliza baadhi ya majirani zake wakasema anakwenda kwa jina la Somebody Pushabuga.
Na hayo mawili yaliyobaki.
Haya, sikupata taarifa zake.
Mimi nina wazo. Hilo jina moja tayari limejulikana mwenyewe ni marehemu, si ndio?
Yeah.
Hayo majina mawili yaliyobaki, kwanza tuangalie kama yako hewani, halafu tuwapigie ili tujue walipo, watusaidie kujua na maelezo mengineyo.
Lala kusema tujaribu kuwacheki, no, mimi nalipinga. Kwa sababu wanaweza wakahisi kitu, matokeo yake tukawakosa kabisa. Mimi naona ingekuwa vizuri zaidi kama tungewapigia direct. Au nyinyi mnasemaje?
Wewe Pucha ungewapigia.
Kwanza mkiwapigia mnaongea nao nini?
Sikilizeni. Kwanza, kwa kuanza tungeanza na mwenye jina la Bad Boy kwa sababu jina lake lenyewe linaashiria kitu. Halafu angeongea na mwanamke. Si unajua sisi wanaume kwa wanawake
Nini wanawake tumefanyaje?
hatuna ujanja mbelezee.
Hamna lolote.
Haya Koko. Utampigia na akipokea wewe utajifanya jirani unakaa maeneo yale. Nadhani mwenyewe utajua cha kuongea. Endelea.
Haya, poa.
Da. Huyu hapa anapiga simu stop. Hebu msikilize uweze jua dakika labda simu ilishachaji nini.
Sasa alikuwa wapi muda wote mpaka anapiga simu? Pimbi nini? Wewe fala. Sikia nikwambie. Sitaki story wala sitaki blaza aina yote. Naomba ukija hapo uje na mzigo wangu. Sawa sawa.
Alo, samani, shikamoo kaka.
Wewe mara nani kwamba unipigie simu? Eh? Nani kakuruhusu nipigie simu? Mpe simu basha kwanza kuongea naye mimi. Sitaki kuongea na malaya mimi. Na umwambie kwamba kitia mguu tu hapa aje na pesa yangu. Mpe simu haraka niongee naye, sitaki kuongea na malaya mpumbavu.
Hapana, mimi sio demu wake stopa.
Wewe ni nani?
Mimi ni jirani yake na Pushaguga pa Moscow.
Umeipataje simu?
Walivamiwa na maaskari na katika purukushani za kukimbia alidondosha simu. Ikawa nimeiokota moja kwa moja, nikajua nikipiga namba hii atakayepokea atakuwa anamfahamu. Ili nimpatie simu ampe mwenyewe, lakini umenifokea kiasi cha kwamba naogopa.
Wow. Samahani kwa hilo dadangu. Samahani sana mtoto mzuri. Unaitwa nani?
Naitwa Naomi.
Wow. Samahani sana Naomi. Umeniambia unaishi maeneo hapo kina Pushabuga, sio?
Ndio, nipo jirani na Pushaguga, tena ni mtu wangu wa karibu, tumezoeana naye sana.
Hebu niambie, Pushabuga amekamatwa?
Hapana, yeye na kaka mmoja hivi simfahamu, alikuwa amevaa jinsi ya bluu na raba nyeupe. Walikimbia na kutokomea kusikojulikana, na walokamatwa ni wale mateja ambao Guga alikuwa anawauzia unga.
Samahani sana dadangu.
Bila samani kaka,
Kama utojali, hatuwezi tukafanya mpango tukaweza kuonana mimi na wewe, tuweze kuongea machache.
ningefanya hivyo, lakini umenionyesha ukali sana kakaangu, naogopa.
Hapana, usiogope mrembo. Unajua sikufahamu kwamba naongea na wewe, nilikuwa najua kwamba naongea na mwenye simu kwa sababu hao washikaji waliokamatwa ni watu wangu wa karibu sana. Naomba tuonane kwa sababu nimeamini kwamba wewe ni mtu mwema na hauna matatizo ya aina yoyote ile. Please.
We kaka, mimi naogopa.
Please Naomi. Naomba usiwe na wasiwasi bwana, naomba tuonane please.
Ngoja basi nimwombe rafiki yangu anisindikize.
No, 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 Naomi. Please, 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 please. Naomba usije na mtu yoyote yule, uje peke yako.
Sawa.
Unaifahamu sehemu moja hivi inaitwa Morocco?
Ndio unapofahamu.
Basi naomba tuonane maeneo hayo ili tuweze kuongea machache.
Sawa.
Bye.
Du, bonge la mbinu.
Umeona?
Wameingia wenyewe mkenge kweli, wewe Jimmy kiboko.
Nilijua tu lazima wataingia.
Kwani unamfahamu?
Hapana, ni mbinu za kikazi tu.
Sasa sikilizeni. Koko,
Ndio kaka.
wewe utachukua taksi peke yako ili ufike eneo la tukio ili tumjue huyo mtu na tumkamate. Mimi, Jimmy, Pendo tutakuwa nyuma tunakufuatilia. Ila usisahau kuvaa beji kwa ajili ya mawasiliano, sawa?
Sawa. Sawa pale.
Okay. Faster basi.
Sasa sasa niombe kitu kimoja. Inabidi tufanye mpango tuweze kuonana na Udemu, kwa sababu naamini kwamba tukikutana naye tu tutapata pa kuanzia. Sawa sawa?
Sasa.
Well, fanya movement. Chap. Bila shaka nafikiri naongea na Naomi.
Ndio, mimi ndo Naomi.
Naitwa Bad Boy.
Okay, nashukuru kukufahamu.
Yeah. Suka, mambo vipi kaka?
Poa, vipi?
Safi kabisa. Shilingi ngapi?
Shilingi 10,000.
Naomi, mimi nafikiri ungemwacha Suka kaendelea na majukumu mengine.
Kakaangu. Sawa, taxi ikiondoka unadhani mimi nitarudi vipi nyumbani? Si bora tu ningekupatia simu yako.
Usihofu kuhusu hilo. Unajua nina mengi ya kutaka kuongea na wewe. Na kuhusu swala la usafiri, usihofu. Na usafiri wangu ule pale. Yeah, nitakupeleka popote pale ambapo unapohitaji wewe. Kuwa free. Please.
Sawa.
Suka, poa.
Poa poa.
Jamani, tuwe waangalifu asije akamteka tukapata kazi ya ziada.
Hakuna muda wa kupoteza. Tushamwona mtu mwenyewe ndio yule. Jimmy.
Ya.
Shuka nenda kamwarest, utajuana naye kituoni.
Hapana, gari yetu inafika mpaka pale.
Wewe endesha mwendo wa kawaida. Tukifika pale mimi nitashuka faster nimweke chini ya ulinzi. Kwa sababu nikitembea kwa mguu Machala anaweza akamcheza tukamkosa.
Sio wazo baya.
Poa.
Be careful.
Naambie mtoto mzuri, unastahili kuitwa mrembo.
Usemi.
Hebu nipatie hiyo simu.
Okay, simu yenyewe hapa.
Okay, yeah, bana ndo yenyewe. Nashukuru sana kwa hilo kwa sababu kwanza umenifurahisha na naamini utakuwa mtu wangu wa karibu sana.
Na watoto wangapi?
Mimi nafikiri itakuwa wa kwanza kutokea kwako au itakuwa mbaya nikizaa na wewe.
Mimi masuperstar mnasumbua kama nini?
Mbona hata wewe pia ni superstar jamani?
Eti.
Yeah. Mbona hujui hilo? Na leo na siku ya leo nilikuwa natamani tufanye mpango tukale kitu pamoja fulani fulani.
Superstar mtarajiwa.
Nyinyi mliko kwenye gari, shuka chini.
I know this guy. Nakukumbuka.
Acha maneno mengi. Come on.
Okay, fine. Fine. Shit. Kwa hiyo jamaa ameamua kurevenge sio? Ah, ule mshikaji ni askari.
Kikubwa si unaona mwenyewe ule mchezo ule. Ngumu sana kugundua ile kama ni askari au vipi.
Watu kama akiingia ndani ya 18 unamaliza tu.
Lakini hawezi, huyu msikivu ni ajabu. Na safari hii tafanya juu chini, mtoe kabisa ubongo wake. Lazima tumuue.
Pumzika.
Vipi Pendo, unajisikiaje sasa hivi?
Najisikia vizuri kidogo, ila kile kijamaa kimekaza, kimekomaa. Singekuwa jini kingelimaliza.
Ndio inabidi uganga moyo kiwanawake. Pole.
Kuku vipi, moja kukuruka wala nini?
He, jamani, si ndio tulivyokubaliana na sijui kwamba nipo na nyinyi au?
Umeplani vizuri kwa sababu hajakusoma kama ulikuwepo na sisi. Na tunaweza tukakutumia tena kuwekea mtego ili tuwakamate.
Sawa sawa.
Jimmy, kumbe mambo yapo.
Ametoka depo juzi juzi huyo. Ana usongo, bado damu yake inachemka. Okay. Koko.
Yes, afande.
Utaliandikia ili tukio ripoti zima, kisha kesho tulipresent kwa mkuu na tuendelee kufanya mambo mengine, sawa?
Sawa afande.
Okay.
Mimi naona nikabadilishe. Nani, unahitaji kwenda hospitali tukupeleke eh?
Oh, no, no, no. Hapana.
Pole.
Hivi sikuelewi. Unanipeleka wapi?
Nyumbani.
Kwa hiyo umeniomba ili uje unifanyie upuzi, sio?
Kuna mtu nimemwona, siwezi kuendelea kuwa mahali hapa kwa amani.
Ona sasa hizi kazi zenu hazina weekend wala sikukuu, wakati wote unakuwa attention. Kesi hakuna nikosesha hata mimi raia.
Sikia Mary rafiki yangu nikwambia, haihusiani na mambo ya kazi.
Ila
Hivi kuna kaka mmoja hivi amekaa meza pembeni na demu fulani hivi, uliona?
ya niliwaona wale kwa kushikana shikana kama mbuke na mapenzi.
Wale wale. Yule kaka anafahamiana naye vizuri na isitoshe anafanya naye kazi ofisi moja.
Sasa inahusu yeye kaja na starehe zake kwa raha zake, unataka kuleta za kujuana wapi kwa wapi?
Sikia Mary rafiki yangu, yule kaka kanidanganya, ndio maana kaniboa. Nishie kumwomba nitoke naye out, alinikatalia katu katu na kudai kwamba yeye hana ubio, lakini nashangaa kumkuta mahali pale tena katika hali sio ya kawaida. Yaani huwezi amini shoga yangu, yule kaka ni mpole mfano hakuna. Yaani sio siri, amenishangaza. Yaani nimeboreka, acha tu turudi nyumbani.
Wewe nenda tu, afu tutamiti tomorrow.
Okay, poa poa. Okay.
Hello.
Halo.
Habari.
Salama, karibu.
Thank you.
Karibu sana.
Tunahitaji usingizi.
Hamna shida.
Utaratibu ukoje?
Gharama zetu ni 150,000, 75 na 45.
Okay. Fine. Tunahitaji executive.
Hamna shida.
Chumba ndo hiki, wageni wetu karibuni sana.
Okay, asante. Asante. Good night. Bye.
Okay.
Hello. Mm. Ah. Okay, baby, come on.
Sikiliza nikwambie, tumekutana kimjini mjini, tuachane kimjini mjini. Kabla ya yote nipe changu kieleweke.
Inamaanisha unauza mwili wako, sio?
Habari ndo hiyo.
Kata mshipo nikupe penzi. Usiku mzima $100, short time $50.
Mtoto mzuri mwenye sifa za kuitwa mke, unashindwa kufanya kazi nyingine mpaka unauza mwili wako.
Hayo sasa mahubiri. We mchungaji nini?
Umeniboa, umeniboa. Oya, uko wapi? Okay, geuza, geuza, geuza sasa hivi, geuza sasa hivi, njoo nichukue. No, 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 no. Huyu malaya ameniboa. Geuza uje nichukue, okay? Okay. Sikiza wewe malaya. Hiki chumba nimelipia. Sasa wewe lala mpaka asubuhi. Ikifika asubuhi sepa. Siwezi kulala na malaya mbovu kama wewe, okay? Umeniboa.
Eti nini wewe? Huwezi kunipotezea muda wangu na ukaniacha hivi hivi. Hii ni sana short time. Lazima unilipe $50 kisha jikatae. Unafikiri mimi nimefuata kitanda hapa? Ningekuwa nishaingiza dola kibao, matokeo yake unaniwekea gundu we. Lazima unilipe utoke humu ndani mpaka unipe $50, la sivyo nitakujazia nzi sasa hivi.
We, sikiliza wewe malaya, wewe. Unanijua? Unanijua mimi wewe?
Kwani wewe nani?
Kwa unanijua mimi wewe? Unanijua? Ha? Unanijua?
Kaka vipi? Mbona unatoka saa hizi?
Kuna mwenzangu amekosa hotel. Sasa naenda kumchukua nije naye hapa. Vyumba si bado mnavyo?
Bado zipo.
Fine, basi ngoja nikamchukue na kuja naye sasa hivi. Sawa? Okay.
Meki. Mekrim.
Yes.
Na wasiwasi na room namba 301. Hatujaweka sabuni. Nenda kaweke. Ila yule kaka ametoka. Yupo mkewe. Jaribu kumgongea.
Okay, sawa.
Odi. Odi. Anti samahani.
Tukio la mauaji limetokea maeneo ya Upanga Kaskazini kwenye hoteli moja. Maelezo zaidi utapata ukifika kituoni. Tafadhali unahitajika mara moja.
Lakini afande Kwicho, mimi si niliomba likizo ya siku 2. Na kwa nini asiende mtu mwingine?
Hizi kazi za wito Koku. Wakati wote, saa yoyote unahitajika kutumikia nchi yako. Umesahau kiapo ulichoapa?
Sawa, nimekuelewa.
Fanya haraka.
Sawa afande. Mary, imetokea emergency kazini. Kwa hiyo unahitajika. Wewe endelea, acha mimi nikawajibike, sawa?
Poa. Ila shoga yangu kazi unayo. Acha mimi niendelee na stori yangu.
Waliingia majira ya saa ngapi hapo?
Waliingia majira ya saa 1 usiku.
Habari yako afande.
Nzuri afande.
Kuna nini kinaendelea?
Ndo natoka kuchukua maelezo kwa mhudumu, lakini kabla sijafanikiwa na umeshafika.
What? Jini?
Nini? Jini? Huyu sio jini. Huyu ni binadamu aliyekufa.
No, simaanishi hivyo.
Unamaanisha nini?
Ningeomba upige maiti picha kisha upeleke mochwari kwa uchunguzi zaidi. Anti, wewe ndio mhusika hapa?
Ndio, mimi ndo mhusika.
Ningependa nipate machache kutoka kwako.
Sawa.
Nifuate. Afadhali nimekukuta ukiwa peke yako.
He, vipi tena bila salamu?
Habari za asubuhi.
Nzuri, kulikoni?
Jimmy ni jambazi. Kubali ukatae, tena anajihusisha na vitendo vya kihalifu.
What?
Yes.
Koko. Mimi nahisi umechanganyikiwa. Usije kumharibia kaka watu kazi kwa sababu ya mapenzi. Listen. Kama hajaonyesha dalili ya kukupenda, wala hajaonyesha dalili ya kukubalia, leave him alone. There is a lot of men. Kwa nini unataka kumchafua? That is not fair.
Sikia Pendo, nikwambie, mimi si limbukeni wa mapenzi kama unavyofikiria wewe. Jana nilitoka house na rafiki yangu wa kike. Tukaenda kwenye kumbi moja ya starehe. Nikamkuta Jimmy akiwa na demu wake wamekaliana mapajani, wakiwa katika hali ya ulevi na furaha. Aliniona lakini alijifanya kama hajaniona. Aliniboa sana kiasi cha kwamba nilishindwa kuendelea kukaa, nikaondoka.
Ukaenda wapi?
Nikaondoka nikarudi nyumbani kwenye mida kama ya saa 8:30 hivi. Afande Kwicho akawa amenipigia simu nifuatilie tukio la mauaji maeneo ya Upanga. Sikuamini nilichokikuta ndani ile hoteli. Nilimkuta yule mwanamke aliyekuwa na Jimmy disco ameuawa.
No.
Yes.
Lakini Koko, wewe mwenyewe kwa mdomo wako niambia kwamba Jimmy si mtu wa klabu wala si mtu wa outing, so what happening?
Hayo ni maneno tu, hata kwenye kanga yapo.
But listen Koko, usikurupuke, ifanyie kazi, okay?
Ndio maana nimeanza na wewe mtu wangu wa karibu.
Jambo afande.
Jambo.
Jambo.
Habari za asubuhi.
Nzuri, naona leo mapema ofisini.
Yes, kama kawaida yangu. Inspector Picture nimemkuta?
Hapana, sijamuona. Chiko kumemwona?
Hapana, sijamuona.
Okay. Niko ofisini kwa mkuu mara moja.
Okay.
Asante sana.
Coco. Coco.
Yes.
You better be careful. Mtu mwenye murder case always hawezi kuwa katika hali kama alikuwa nayo Jimmy. I still insist ufanyie kazi, okay?
Huu ni simba aliyenyeshwa na mvua. Mchana ni kondoo, usiku anabadilika.
Okay, fine.
Oe, jamaa anapiga simu. Wait. Hello.
Hawa jamaa wameshaingia.
Wapo maeneo gani?
Yaani sasa hivi ndo wako airport na wanapanda kwenye gari yao tayari kwa kuondoka.
Okay, sawa. Endelea kuwafuatilia.
Yeah, Mr. Bugo.
Yes, niambie bad boy.
Hebu niambie, hujapata usumbufu wa aina yote ile?
Ah, mwanangu, yani amna noma wala nini. Njia zote zilikuwa shwari. Njia nyeupe kabisa.
Well.
Yes.
Hebu angalia mpango mzima.
Yeah.
Yep.
Cha ukweli. Fulu kujiachia. Na vitu pale bata.
Angusha hapo, angusha. Angusha karata hapo.
Hiyo hapo hiyo. Leo namba yangu ya bahati.
Namba yako ya bahati nikakwambia.
Sema chafu ngapi?
Chafu mbili nidondoshe kiu. Chafu mbili nitolee wewe shamba chafu mbili. Kitu kiu.
Q.
Ya.
Q Q Q Q huyo hapa.
Angusha. Angusha. Iko wapi? Iko wapi?
Q huyo hapa, tulia.
Iko wapi? Iko wapi?
Q huyo hapa huyu.
Iko wapi? Iko wapi?
Subiri huyo hapa.
Iko wapi? Haya, ongea.
Poa, poa, poa.
Ongea, ongea. Ongea.
Poa mna poa.
Ongea. Ngapi ngapi shingapi?
Oya, shika nini bwana hata kuleta shobo hela zako.
Shingapi? Shingapi?
Buku jelo. Bwana ngapi nini wewe? Tulia bwana. Oya.
Oya,
Wote kausheni basi. Nimeleta mkono kwa mpata shilingi ngapi? Buku jelo mimi nachukua 400. Waka, utachukua mimi naona
Mambo sio mambo.
Ule jua mimi namwangalia, mimi nitakuja kumchanjia one day tu, mimi nakwambia mkasa yule pale bwege ule ujue ule.
Wewe mwenyewe kavu, wewe kavu.
Wewe mwache.
Utamwachiaje pesa wakati wewe kavu?
Mkubwa wewe tena sio mkubwa wa baridi wewe tulia.
Wewe kavu mkubwa kitu gani?
Ila mkasa tulia. Wewe tulia, mbona tafurahi yule?
Poa mwanangu, ule kavu.
Mwache. Ajifanya kavu mwanangu, wewe mwache.
Angusha basi.
Kata.
Andondoshe chafu moja kiu.
Huyo kiu.
Namba bahati hiyo ndondoshe.
Chafu hiyo hapo.
Unaona mzigo mimi ni dele Wapi?
Kiu hapa. Hii hapa hii.
Iko wapi? Iko wapi?
Si hapa.
Iko wapi? Iko wapi?
Tulia basi. Hii hapa hii. Hii hapa.
Iko wapi?
Hii hapa.
Dondosha, dondosha.
Hii hapa.
Hiyo hapo haya, ongea. Ongea, ongea, unaongea uniambia nini? Utaniambia nini? Uniambie kitu.
Oa, lakini umeficha karata mkasa.
Nimeficha kata nikakwambia.
Mara kwanza ulibania.
Sikilizeni, wale watoto lazima tuwaandae, tuongee nao kwanza, kisha ndo tuchukue habari zao.
We nawe unataka kuleta mlolongo mrefu. Simon, shusha kamera tuanze nao mahojiano moja kwa moja.
Anachosema Geoffrey ni sahihi kabisa. Ni bora kuwaandaa wasije wakaleta fujo.
Isitoshe wale watoto mimi nawajua, wamepinda sana, yaani hawamwogopi mtu yoyote.
Na ni kweli tahadhari inatakiwa.
Haya, mmeshinda, twende tukaongee nao.
Okay, twende.
Kabisa ningependa kujua majina yenu ni wakina nani?
Naitwa Mkasa wa Mtaa. Naitwa Sanja Mauzo.
Meli.
Anita Jembe Moses.
Unaweza kuniambia ni kwa nini unaishi mazingira magumu kama haya?
Yaani sister, mimi naishi katika mazingira hapa sababu wazazi wangu washakufa long time ago.
What? Bad boy. Shit.
Yes, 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 Daddy, come on. Yes.
Why?
Check. Check.
More. Eh?
Nilikwambia daddy, nilikwambia kwamba mimi huwa sidhulumiwi kabisa, sidhulumiwi ya. Hatimaye mzigo wangu umerudi na yule fala.
Eh? Unataka kuniambia bad boy umenyofua roho yake?
Yes!
Boy. Eh? Ah. Nakuamini. Nakuamini. Jamuzi, nakuamini. Wewe ni mashine. Hata mimi nishindwa kushangaa, eh? Umbabe kama wewe mbabu nene uchukua mzigo kirahisi.
Na safari hii daddy, kila atakayeingia kwenye 18 zangu rushilia mbali.
Kama maana yake hapa unyama unyama tu ni kwenda mbele, hakuna kurudi nyuma. Haki ya mama.
Kama nina furaha sana dad, nina furaha sana.
Okay. Thank you. Yes, yes.
Mafala kama wale mimi huwa narusha tu. Mimi nimeishi Amerika miaka isiyopungua 17. Wewe mwenyewe unajua dad, nimekutana na matatizo kibao.
Yeah.
Sasa wajinga wajinga kama wale leo ndio kuletea mimi udwanzi.
Hey, baki, baki, baki. Hey.
Pata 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 pata.
Chia, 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 chia. Chia. Hiyo ni chia ya wababe.
Piga kinywaji cheo.
Mtu anayekuanzishia moja, wewe mpelekee mbili, come on. Haki ya mama wewe ni roboti. Wewe ni robot. Mungu unafanya kazi kama mashine. Kifua yako kama chuma ya reli. My God. Kisikia una toto dume ndio namna hiyo.
Ona. Huo mzigo mwende mkauhifadhi vizuri, tutaenda kufanya biashara baadaye.
Poa, hakuna tatizo.
Okay? Dad. Alitaka kunizingua. Nimefanya kazi ya ziada.
Lakini uko salama.
Yes, yani usalama ulikuwepo wa kutosha tu. Hakuna mtu yote ambaye alijaribu kunisumbua. Sijapata usumbufu wa aina yoyote.
Asante.
Mimi na ngoja nichukue sindano yangu.
Nina furaha sana dad, nina furaha sana. Mjinga mjinga kama yule mimi hawezi kuniambia kitu kabisa hapa mjini. Mafala tu kama wale mimi. Mimi narusha tu.
Tuendelee. Ndugu zetu waandishi, sisi tulipofika katika eneo la tukio tuliwakuta mkiwa mnapiga picha. Je, mna information zozote juu ya tukio lile?
Hapana. Sisi tulikuwa tukifanya mahojiano na watoto wanaoishi katika mazingira magumu kwa ajili ya kipindi chetu cha kijamii, na baada ya pale ndipo likajitokeza lile tukio. Ila hata sisi tuna maswali mengi juu ya habari tulizozisikia pale.
Habari zipi?
Inasemekana kuwa aliyemuua yule kaka ni askari mwenzenu.
Askari mwenzetu?
Ndiyo. Tena alipomuua alipanda pikipiki na kutokomea, ila picha zake tumezirekodi.
Okay, naomba tuzione.
Simon, wapatie hizo picha.
Jimmy! Shit!
Yeah. I feel good for today.
James, hili sindano langu limenyweka lini? Eh? No, no. Yeah.
No, dad, daddy, daddy.
Hebu acha.
Ah, come on.
Acha. Eh?
Dad.
Unataka hata hapa likitukuta na kutukuta tusijitetee.
Leo ni siku yangu ya furaha, dad. Nahitaji kunywa, kuenjoy. How comes you? Unanirushia mistari. Ah, shit.
Sasa wewe brandi chupa zima namna utamalizaje peke yako baba? Si itakuua. Eh? Pombe sio ya kunywa kulewa, pombe ni ya kunywa tu kuchangamka. Hebu James, hebu nisikilize kwa makini sana.
Nakusikia my dad. Wewe ni daddy wangu wa ukweli. Unasemaje dad?
Najua umefanya kazi ngumu sana ya kumuua yule mpumbavu. Hivi mimi napenda upate mapumziko kidogo.
Mapumziko?
Ya.
Dad, mapumziko gani? Kwa sababu nikitaka kulala nalala, nikitaka kwenda popote na kwenda, nikitaka kufanya chochote nafanya. Hata hapa nilipo dad, si niko mapumziko, ha? Nakunywa pombe, niko na wewe dingi yangu wa ukweli. Sasa mapumziko gani dad?
Mimi nadhani kunielewa. Sina maana mapumziko ya hapa ndani au mapumziko ya Tanzania. Eh? Mimi ningependelea urudi Amerika ukapumzishe kichwa chako kidogo, halafu baada ya muda narudi nyumbani. Eh? Tatizo liko wapi?
Sikiza dad, mimi naona sasa unataka kunichanganya dad. Nimeishi Amerika zaidi ya miaka 17.
Najua.
Nimesoma kule, nimepiga dili zangu kule. Sasa Kuna kipi cha ajabu unachoniambia mimi nirudi Amerika nikapumzike? Eh? Shit.
Nisikilize. Mimi sina maana mbaya. Sina maana mbaya kabisa. Nina maana nzuri nzuri tu. Jua haka kanchi ketu ni kadogo mno. Lakini sasa hivi kamejidhatiti kwa ulinzi na usalama. Sasa kwa hili lililojitokeza, naogopa usije ukatafutwa na polisi. Ndio maana nakwambia urudi Amerika ukapumzike, baada ya muda utarudi nyumbani kuendelea na biashara zako. Tatizo liko wapi baba?
No.
Ah, changanya sasa.
Nisikilize vizuri dad. Mimi ni mafia.
Najua.
Tena ni komando. Nimeshafanya umafia sana nikiwa Amerika. Nchi ambayo ina security mpaka uchochoroni. Lakini napiga dili zangu na dili zinaitika. Napiga hela ndefu na hakuna mtu yote ambaye anashtukia. So, wewe unaniambia habari za Afrika, Tanzania, kanchi kadogo haka. No. No. Nitakomaa hapa hapa Bongo. Nitapiga dili zangu hapa hapa Bongo. Alafu tuone. Shit. Changanya.
Maana nakwambia wewe sasa hizo pombe tayari zimeshakuwa kichwani.
Okay. Sikiza dad. Wacha nirudi Amerika.
Good. Hapo nimefurahi na umenifurahisha.
Kwanza kuna dili zangu kibao nilikuwa nimeziacha kule. Wewe ukaanza oh, rudi nyumbani, sijui nini, mambo kibao. Ha? Nimeacha dili zangu kule, nimerudi Afrika. Matokeo yake unaniambia tena nirudi Amerika. Ah, shit. Ila nahitaji uniwekee mtandao vizuri, waandae vijana ili nitakapokuwa natuma mzigo wangu usije kukajitokeza tena matatizo kama yale yaliyotokea. Sawa dad?
Hiyo haina wasiwasi kabisa. Nitakuwekea mambo yako mazuri na nitakuwekea yawe kwenye mstari. Wasiwasi ondoa kwa hilo.
Fine. Wacha nikacheki passport yangu. Ikiwezekana kesho nikate ticket nijikatae. Siwezi kuishi Afrika tena. Dad, yani huwezi kuamini.
Tiketi yangu bado haija expire.
Eh?
Yes, check.
Ah. Najua siamini. Yaani kipindi chote umekaa hapa tiketi ilikuwa muda wake haijaisha tu.
Yes. Bado haija expire. Alafu sasa kizuri zaidi,
Eh.
leo kuna ndege.
Eh? Leo hii.
Cheki.
Saa ngapi?
Baada ya masaa 3 ndege inaruka. Kwa hiyo itabidi leo leo mimi nichukue zangu time.
Kwa hiyo utaiwahi hiyo.
Yes.
Basi jiandae baba.
Ila utaniachaje dingi, kwa sababu balance yangu mpaka sasa hivi ina dola 10,000 tu.
Mimi
Sasa unaniachaje? Najua kule Amerika wewe mwenyewe unajua maisha ni magumu. Hela hiyo ni ndogo sana.
nafikiri kwa hilo halina wasiwasi. Mimi nitakuongezea dola 40,000 uende kwanza.
Good.
Alafu ukiuza huu mzigo wako nitakutumia hizo pesa. Sawa?
Good.
Yeah. Alafu lingine hasa baba, hizo na pombe na kuyumba, kwani utapanda hiyo ndege?
Hii ndege inaondoka baada ya masaa 3 kutoka sasa. Isitoshe vinywaji viko mpaka kwenye ndege yenyewe. Kuna mawiski, kuna mabiere, kuna vinywaji vya aina mbalimbali. Sidhani kama itakuwa ni tatizo. Lakini hata hivyo viko vitu vya kukata steam. Naweza kutafuna limao. Kuna vinywaji ukinywa rhythm inakata, unachukua zako time.
Wasiwasi wangu ulikuwa huo tu. Basi ili ndege sikuache, hebu jiandae.
Thanks you my dad.
Oh, ah.
I appreciate it.
Dume la wanaume. Eh?
Yes.
Unarudi tena Unyamwezini. Oh. Hebu wai wai jiandae. Sasa nina amani.
Kwa kweli kitendo alichokifanya Jimmy ni kitendo kinachodhalilisha jeshi letu la polisi, kinatishia usalama wa raia na raia wanakosa imani kwa dola yao, ukizingatia kwamba Jimmy ni askari na ametenda vitendo vya kihalifu. Hatuwezi kumvumilia na hatuwezi kukaa kimya. Pia
Ndio afande.
kwa mara ya mwisho, Jimmy ulimpa kazi gani?
Kwa mara ya mwisho ni leo asubuhi nilimwita ofisini nikampa jukumu la kwenda pale Chanika Mgeule kwa ajili ya tatizo lile la watu wanaogombania viwanja pamoja na wafugaji. So baada hapo nikamtafuta kwenye simu yake ya redio akawa hapatikani. Nikaja tena nikamtafuta kwenye simu ya kiganjani akawa hapatikani. So kwa hiyo mpaka hapo mkuu, ninategemea uamuzi wako.
Okay, kwa kweli natoa amri Jimmy atafutwe sehemu yote, akamatwe akiwa hai
Sawa. Sawa.
ili afikishwe kwenye vyombo vya sheria na kufunguliwa mashtaka ya kijeshi, court martial.
Sawa.
Hii iwe ni fundisho kwa askari wengine wenye tamaa kama yeye.
Sawa sawa.
Sawa?
Sawa.
Waandishi wa habari, nawashukuruni sana kwa kazi ambayo mmeifanya, imetuwezesha katika picha mlizopiga kuweza kupata sura ya kijana. Na waomba taarifa hizi msizirushe kwenye vyombo vya habari. Subirini mpaka nitakapokuwa nimetoa tamko rasmi. Sawa?
Sawa mkuu.
Nawatakia kazi njema. Baada ya hapo nakutaka Piu pamoja na askari wengine tuwe pamoja ili kuunda task force ya kufanikisha zoezi hili.
Sawa.
Jioni njema.
Mama Juu. Asante sana.
Endelea.
Mbona piga da? Leo anapiga mimi.
Kuna nini kinachoendelea?
Kuna tukio limetokea ndani ya pande.
Sio sana.
Hatua mbili tatu tu yani. Tayari ushafika eneo husika.
Rudi kabisa mwisho wa siti kule, ogopa.
Yeah.
Ni mtu anakuja kushoot.
Yeah.
Kwa hiyo usibaki hapo, yani akuwe hapo.
Ah, okay.
Anakulia kule, kwa hiyo yeye anashuti huku. Ba, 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 kwa sababu hebu rudi, egemea kule nani kwenye ile. Rudi kabisa so yes. Hivyo.
Yeah.
Ah. 3.
Niko poa.
Action.